Simulie.
Mr. Simulizi. Karibu sana ndani ya ulimwengu wa simulizi. Tunaambiwa Meya afunga ndoa na mamba. Haya ni maajabu ya dunia. Meya wa mji mdogo wa Mexico Victor Hugo Sosa amefunga ndoa na mamba mwenye umri wa miaka 7. Sherehe hiyo ya mfano imefanyika San Pedro Huamelula, mji ulioko kusini magharibi mwa jimbo la Oaxaca kwenye pwani ya Pasifiki ya Mexico. Kabla ya tukio hilo, Alhamisi ya wiki iliyopita, mamba huyo alibatizwa na anatambulika kwa jina la Princess. Siku iliyofuata Ijumaa ndipo ndoa hiyo ikafungwa, ambapo bwana harusi alimbusu mamba huyo mdomoni, ingawa mamba huyo alikuwa amefungwa mdomo asije akakinukisha katika sherehe hiyo na kujeruhi watu. Watu walikula, kunywa na kusaza, huku mziki ukipigwa na watu wakiselebuka. Mama mtu mzima kwa jina Elea ambaye alipewa kazi ya kuhakikisha harusi hiyo inaenda vizuri kabisa, amekaliliwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema aliumiza sana kichwa kujua mamba huyo ama bibi harusi huyo atavaa nini, lakini hatimaye alipata gauni zuri na shera vilivyoshonwa kwa ajili ya mamba huyo na kumpendeza vilivyo. Wanakijiji hawakuishia kula, kucheza, kunywa mziki tu, bali pia walipata nafasi ya kumbeba, kumshika bibi harusi huyo kwa jina la Princess na kuzunguka naye mtaani kwa furaha. Mambo hayo. Pamoja na hayo, harusi hiyo ni ya kimila. Mamba anaolewa ambapo watu wa kijiji husika wanaamini kuwa muunganiko wa nguvu za kibinadamu na nguvu za kimungu. Hivyo wanaamini wavuvi wa maeneo yao watavua samaki wengi, watavuna mazao mengi, kupata chakula kingi, mvua nyingi na kila aina ya neema. Jimbo la Oaxaca lililoko kusini mwa Mexico lina utamaduni mwingi wa kiasili na ni nyumbani kwa zaidi ya makundi 12 ambayo yanatokana na watu waliokuwa wakiishi katika eneo hilo kabla ya ukoloni wa Uhispania. Vikundi hivi vimehifadhi lugha na mila zao hadi leo. Kulingana na taasisi za kimataifa za takwimu za kijiografia Mexico, Oaxaca katika kaunti hiyo kufikia 2020 ikifikia takribani 70% ya wakazi. Mamba huchukuliwa kuwa mungu anayewakilisha mama duniani, huku ndoa yenyewe ikiaminika kuleta furaha katika mji huo ambapo unategemea zaidi kilimo na uvuvi. Asante sana kwa kuendelea pia kutufuatilia. Ni Mr. Simulizi hapa. Asante sana kutembelea YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi, lakini pia nikukaribishe kuweza kusubscribe YouTube ya kwetu. Maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe yabonyeze, alafu pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia tukiweka taarifa na kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu. Mimi nikushukuru sana mfuatiliaji wetu wa channel ya kwetu ya Mr. Simulizi. Mpaka wakati mwingine tena, barikiwe sana. Mr. Simulizi hapa.
Tusimulie.